Wetu na watu wote wa PCEA Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salamiana hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi sana. Reverend, wakati ulinialika nikuje kanisa hili, nilikuwa tayari nimepanga kanisa nyingine kule Mailine. Lakini nikasema lazima nipitie tufanye hii kazi ili niendelee na ile safari nyingine ya kwenda kule Mailine. Nataka nishukuru sana. Kwanza umetuchungia time. Umetuchungia time. Hata mahubiri yako leo imekuwa top. Unajua mahubiri ikiwa fupi inaingianga zaidi. Ni kweli? Lakini unajua mtu mwingine anahubiri for 2 hours mpaka anapoteza ile ya kwanza, anapoteza ile ya katikati, anapoteza. So leo ulikuwa top sana. Na mimi nashukuru sana. Mimi ni rafiki wa kanisa hili. Na labda tu sijafika pale Kapsabet na Kiambaa, kuna ile kanisa nyingine tunajenga pale na Burnt Forest. Lakini nitakuja, nitatembea huko, nitawatembelea huko ili ni complete, ndio? Otherwise mimi nimeshukuru sana chairman wa project hii, mwenye anaongoza hii project. Nimeona ile kazi umefanya. Na ile pesa umesema umetumia milioni 4 ni ukweli. Na unahitaji milioni 19 ndio tukamilishe hii mjengo. Si ni kweli? Mimi nitafanya hivi Reverend. Tusipomalizia leo, kwa sababu naona hii kazi ni kubwa, sasa mimi nitapanga harambee ile yangu binafsi. Najua hii ni nyinyi mlipanga. Na mlikuwa mmepanga hata mkuniambia. Sasa waliniambia tu wakati ya mazishi kuna maneno hapo namna hii. Na mimi nimefika, si ndio? Na hiyo siku niliwapatia 500,000 na leo pia nitawasukuma ili muendelee kusukuma. Lakini hapa katikati chini ya mwezi 4 nitawapangia harambee nyingine, nitafute marafiki wengine kama watano ili tukuje tukamilishe. Ndio tusifanye hii kazi ihang, lazima tufanye mpaka ikamilike ing'are. Si ni kweli jameni? Na ndio Reverend, unajua kanisa inachungwa na kazi ya kutoa, na kanisa lazima ing'are, si ni kweli? Na Reverend pia na pastors lazima wafanye nini? Wang'are, si namna hiyo? Na hiyo inatokana na sisi. Sisi kama viongozi, waumini wa kanisa. Huyu Reverend lazima tutafute suti mzuri tumnunulie, viatu mzuri tumnunulie, socks mzuri akae vizuri na akule vizuri. Si ni kweli jamani? Kwa sababu unajua hao hawana kazi nyingine. Kazi yao ni kufanya nini? Ni kuhubiri. Na hiyo ndio kazi sisi tumepewa kama waumini. Sisi tukuje tujenge kanisa, tuhakikishe wamekaa vizuri ili watoto wetu wapate foundation kutoka chini. Najua Reverend, watu wengi hawajui ya kwamba watoto wakipata foundation kutoka Sunday school, hiyo ndio inaendanga na wao mpaka wakuwa wazee. Wacha ile unajua unapata hapa katikati. Lakini kuna kitu moja tu inanishangaza sana, na ninajua nimeona kwaya hapa. Kwaya yote tatu imeimba hapa ama nne. Wanaume ni wawili ama mmoja ama watatu. Wamama ndio wengi. Sijui sisi tuko na shida gani wanaume. Jamani tujikase kwenda kanisani. Kwa sababu unaona nimeona hii kwaya kwanza hii ya Mumbi hii ya saa hii. Mwanaume ni mmoja peke yake. Jamaa mmoja peke yake anang'ang'ana hapa nyuma amefunikwa na wamama. Alafu Reverend, tena kuna kitu kidogo tena nimeshangaa na nyinyi. Wewe, chairman wako na naibu wako. Sasa nyinyi mnasema ati mke wangu. Na wakisimamisha mke wako amekaa mbali, mbona msikae na bibi yako karibu hapa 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 mubakane hapa. Sasa nyinyi ndio naona mkuu mfano mzuri. Sasa nyinyi mnaweka wana wako wenu mbali ama namna gani? Si ni ukweli? So wanataka wanakaa hapa karibu. Kwa sababu sasa wewe ni reverend wa kanisa, mama anataka anakaa hapa, Faisa anakaa hapa, mama anakaa hapa. Chama anakaa hapa, mama anakaa hapa. Lakini sasa ukiitisha mama, mimi naona mama mwingine wa reverend ako upande ile. Naona wa nani wa chama sijui ako huko nyuma. Sijui unaona wa rafiki yangu Mwangi ndio yule ako huko. Sasa yani hiyo watu hii. Unajua mimi nawatetea wa mama ndio wazee wakae hapa karibu. Na unajua Reverend, hii maneno yote ni sawa tu.
Ni kama tu na unajua hao wamama wetu na wasichana wetu na wake wetu ni watu wangwana sana. Ni watu tu unachunga, wanakaa karibu hapa, roho yake inafurahi. Unanunulia nguo mzuri, anakaa mzuri. Unajua mimi naambianga watu hakunanga msichana sio mrembo. Wasichana wote ni warembo. Ni pesa tu unaweka. Ni kama vile unajenga hii kanisa. Unaweka simiti, unaweka kokoto, unaweka. Sasa unajua kama wako ni mfupi, nunulia ile viatu mrefu asonge juu. Yeah? Kama wako ni mweusi mweusi namna hii, una make sure mayai iko kila siku, anakuwa black beauty. Anakuwa chocolate kama namna gani? Si ndio? So na ndio nyinyi sasa, hata nyinyi wa mama mko na kazi. Mlete wazee wenu kanisani. Na unajua hii kuna ile nahubiringi kila siku nasema, mkileta wazee wenu kanisani, ambia hao hakuna mtu atakuja kusomesha nyinyi kanisani. Unajua wazee wanaogopa, wakifika kanisa wanasema hebu wageni simameni. Nimependa Reverend sana leo, kuanzia nikuje kanisa sijaisikia ukisema wageni wasimame. Usiwahi simamishe mtu kanisani. Wacha tu mtu asikie mahubiri. Asikie kwaya kama ile hapa. Asikie mpaka asikie hey, iko sawa leo, wacha nisonge nikae katikati. Kama hata alikuwa amekaa huko nyuma, si ndio? Next time atakuja mapema asubuhi, asonge karibu na hapo mbele. Hiyo wiki nyingine atakuja hapo na aseme Reverend, mimi sasa nimetosha kuokoka sasa. Aseme Bwana Yesu asifiwe mwenyewe. Lakini usilazimishe mtu ati hebu wageni wasimame. Na ndio unaona wazee wengi, unajua sisi tuko na maneno mingi sana. Reverend, ukituona hivi wanaume tuko na maneno mingi. Na ndio unaona saa zingine inatuharibikianga tu. Na ni vizuri tukuje kanisani. Unajua wanaume wengi wanatoka jioni, wanaonja kidogo, wanafanya nini? Karibisha hao wote wakuje kanisani. Hao ndio wanatakana kukaribishwa kanisani. Kwa sababu haujakuja kuhubiria mwenye ameokoka, unakuja kuhubiria mwenye hajafanya nini? Hajaokoka. So karibisheni wote wakuja, hata kama ananuka chang'aa kidogo akae hapo nyuma. Atasonga songa mwenyewe mpaka aseme Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, wale vijana wetu wenye tuliona juzi wakifanya maandamano, mimi nataka niseme kwanza, mimi napongeza hao vijana sana. Number one, sio wahalifu. Walifanya maandamano zao, hawakuibia mtu yoyote. Number two, mimi ninapongeza hao vijana kwa sababu sasa wamejielewa. Ni vizuri kukuwa na nchi yenye generation inajielewa. Hawa vijana